Nimekwenda kupiga mizeli ya mwisho. Sawa bana. Mimi nikajua labda ataweka pale langoni, ataweka labda ukuta uweze kuzuia mpira uweze kurudi uwanjani. Wananiwekea shati. Shati lenyewe lina vifungo. Kakolanya nizuie mimi nisibebe ubingwa. Yangu ukitaka kumuone mbaya ni pale. Weka kombe pale afu ambie nyewe wanaume, kabebeni kombe lile pale. Tuone nani anaenda kumchukua mali. Utamtaka ubaya Yanga. Kama nilivyokueleza, Yanga ya sasa ni hatari. Kama unavyojua mimi mtu ambaye nilikuwa nalalamika Yanga ile iliyokuwa ipita ile. Watu wana ushahidi, mtu alikuwa analalamika mpaka kuna kipindi nilisema hii Yanga inayocheza mpira huu mbona mimi sielewi hii Yanga hii mbona sielewi elewi?
Yanga ya Utopolo. Yanga ya Utopolo.
Ile nilalamika sana ile Yanga ile, nilalamika mimi kwa sababu mimi ninavyoijua Yanga sio Yanga ile. Sasa hii Yanga ya sasa ndio ile sasa nilikuwa naitaka. Kama unavyoona sasa hivi kila mwananchi unayemuona sasa hivi shangwe burudani, kila mwananchi sasa hivi anaota kitambi.
Kwa sasa hivi jina la Utopolo nalipeleka wapi?
Sasa hivi jina la Utopolo ni la kwangu mimi na nataka nilifungulie kampuni kabisa, utaiona muda si mrefu. Na watu wengi sasa hivi wamekuwa wamekinipigia simu wanataka labda ni wageli ile jina, lakini naambia hapana, mimi kuna kitu nataka nikibuni, nataka nitengeneze kampuni yangu. Unaona, kampuni ambayo ya Utopolo Company Limited.
Kampuni ya Utopolo,
Nataka nifungue kampuni yangu. Ile ni jina langu, ile kampuni jina langu mimi. Na ndio maana hata sasa hivi ukifungua kwenye YouTube au Google yoyote ukiandika mzee wa Utopolo haiji Yanga, inakuja sura yangu mimi kwa sababu imesajiliwa kabisa na YouTube kwamba ni jina langu mimi. Hawa wengine ambao hata sasa hivi ukiingia wanaojiita Utopolo kwenye mitandao wapo kibao.
Wewe una akaunti yote kwenye mtandao wa kijamii?
Mimi bwana natumia Facebook tu, ila Instagram bado sijafungua. Hao wanaojiita si Utopolo si nini kwenye mitandao ni waongo. Bila mimi nitakapoifungua wataiona rasmi. Kwa sababu wanaojiita sijui Utopolo kwenye mitandao, mimi sijawahi kupiga picha ambao mimi nilikuwa nimevaa nguo za nyumbani. Lazima watu waelewe. Mimi kama unavyoona alama yangu mimi unavyoona, mdoli huu hapa, uwaga simuachi, vuvuzela hilo hapo uwaga siliachi, sawa bwana. Vitambaa kama